Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Miradi ya maji ina ngazi kubwa tatu. Kwanza upate chanzo cha maji. Upate chanzo cha maji kama hivi, kama ni mto, kama ni kisima, kama ni ziwa, kama ni bwawa. Kile chanzo kitengenezwe. Na kutengeneza kwamba ukitengeneze uweke mapampu ya kuweza kusukuma maji. Kwa hiyo ukishasukuma maji, hiyo ni pampu, uweze kuyatibu. Kwanza uyasafishe kwa maana ya kuondoa tope, yawe maji unaona kabisa hapo clear. Hatua ya tatu uyatibu. Ukishatibu ndo hapo sasa uyasafisha kwenda kwa wananchi. Kwa hatua nne hizo za mpaka maji yakufikie wewe. Lakini kabla ya kusafisha, maana uweke mabomba kutoka pale kwenye tulipoyatibu, tuweke mabomba, tutengeneze matanki. Kwa mabomba yatoke pale yapelekwe kwenye matanki makubwa, na hatimaye yatoke matanki yaende kwenye matanki madogo, yatoke pale tuweke mabomba mengine kukufikia nyumbani kwako kule. Kwa hiyo gharama ambayo serikali inaingia ni gharama kubwa sana. Miradi ya maji ni gharama. Hela ambayo mwananchi analipa ni ile huduma anaitoa. Kama hapa anatoa wale DAWASA. Ili aweze kuhudumia kila siku, afungue bomba, afanye matengenezo, asafishe, atibu, ndio gharama ambayo wananchi wanachangia. Na wenyewe wanachangia walipi yote. Hatujafikia sisi kitu kinaitwa cost recovery. Kuna nchi zingine tunataka miradi ya maji ifike mahali iwe ni cost recovery, kwamba wananchi alipe ada ambayo ni sahihi. Kwa mfano Dar es Salaam, gharama ya maji Dar es Salaam tunakadiria mwananchi kama angelipa shilingi 10,000 kwa unit. Sasa analipa shilingi 1,660. Kwa hiyo maji kimsingi Tanzania yapo heavily subsidized. Hiyo ambao wanalipa wananchi ni gharama za uendeshaji tu. Gharama za investment, za uwekezaji hawalipi hata shilingi moja. Na hii ni muhimu kwa sababu ukiangalia DAWASA kwa mfano ina wafanyakazi zaidi ya 1,000. Hakuna mfanyakazi hata mmoja ambaye analipwa na payroll ya serikali. Maana yake wanalipa kutokana na ile michango wananchi ambao wanatoa. Na gharama zetu za maji bado ni ndogo kwa hapa East Africa na hata Southern Africa bado zipo subsidized sana. Kwa hiyo nataka tuniweke vizuri kwamba hiki ambacho wananchi wanalipa kwa kweli sio gharama za miradi, ni gharama za uendeshaji ili wale watoa huduma waweze kutoa hizo huduma vile ambavyo inapaswa. Zamani ilikuwa ni kwamba kulikuwa na tozo ya visima. Kwanza Tanzania hapa na nchi zote duniani ukitaka kuchimba kisima lazima upate permit, kibali, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba unachimba kisima mahala ambapo ni sahihi na kisima kinakuwa salama na huathiri watu wengine. Ndio maana lazima upate kibali. Lakini zamani pia ulikuwa unatoa tozo ya kila mwaka. Takriban ilikuwa kama shilingi 100,000 na zaidi tukaona kisima kiko sehemu gani. Kama umechimba kisima kimezidi mita 15. Lakini sasa bahati nzuri kwenye bajeti ya sasa hivi ambayo inaendelea, Mheshimiwa Waziri amefuta hizo tozo na waziri wetu nafikiri mlisikia alitangaza. Kwa hiyo sasa utakuwa unapata kibali, lakini kwa kweli uhitaji kutoa tozo yoyote katika kuchimba kisima. Lakini bado lazima utabidi upate kibali ili kuhakikisha kwamba kisima kinachimba mahali ambapo ni sahihi na uathiri watu wengine. Kitaalamu kwanza watacheki maeneo ambayo unachimba kama ni sahihi. Pili watacheki maji yako, ile test ile maji, bora wa maji ukoje. Na kukushauri vile vile kwamba ufanyaje ili maji yako yawe safi na salama. Kwa sasa imefutwa, lengo lake zamani ilikuwa ni hilo. Sasa hivi sasa itakuwa ni bure, lakini utazungumza na watoa huduma. Kwa mfano kama utataka maji yako yapimwe, itabidi sasa kuna gharama watakuchaji wale ambao wanapima hayo maji. Na hizi kuna maabara za maji ambazo zipo nchi nzima, watakusaidia kupima. Lakini kwa ajili ya kudhibiti kipindupindu hapa Dar es Salaam, tumewaagiza DAWASA wahakikishe kwamba wanatibu maji yale kwa wananchi ambao wenye visima bure ili kudhibiti kipindupindu, kwa sababu katikati kuna kipindupindu kibaya sana.
Subscribe MCL Digital.